Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo nitaelekeza jinsi ya kukata na kushona dera ya nyama nje kama unaiona ya lastiki nyembamba. Kwanza kabisa utakunja kitambaa chako mara 4 na utapima upana wa shingo inchi 3 na urefu wa shingo inchi 3 kwa kipande cha mbele. Hii ni guberi ya mtoto wa miaka 7. Kwa upande wa shingo ya nyuma utapima inchi 2.5, urefu upana inchi 3. Baada hapo utapima inchi 1.5 kwa ajili ya kulazia bega na utanyoosha mstari. Baada ya kumaliza hapo utapima upana wa mkono inchi 7.5 na baada hapo utakuja utapima kifua ambacho ni inchi 11.5, utanyoosha mstari. Baada hapo utapima upana wa inchi 9 ambao ndio tutatumika kugongea lastiki. Kwa utakuja juu kwa inchi 2 na kunyoosha mstari kama hivyo, na baada hapo utaamua mwenyewe lastiki zako unataka uzishone za inchi ngapi ngapi. Kwa mimi nitafanya nusu inchi, yani ziwe 5 kwa nusu inchi, nusu inchi kama hivyo ambavyo napima. Baada hapo utanyosha mstari. Hizi zinatakiwa uzichore kipande cha mbele, urefu inchi 27 na kwa upana wa chini ni inchi 13. Baada hapo utatoa, utakuja ndani kwa inchi 2 kama hivyo, na baada ya kumaliza utatoa shape ya guberi yako kama hivyo ambavyo unaniona. Ukimaliza hapo utaanza kukata na utakata kipande cha nyuma. Baada ya kumaliza kukata shingo ya nyuma utakata chini kama hivyo ambavyo naelekeza, na baada ya kumaliza hapo utaendelea kukata, utaondoa kipande cha nyuma na utakata kipande cha mbele. Baada ya kumaliza, kwa wale ambao wanatumia butterfly za zamani, utafungua kide chako na kupeleka hadi mwisho, nyuzi ya mwisho kabisa. Kwa wale ambao wanatumia mashine za zigzag, utashona kwa zile namba 4, kuanzia namba 4 pale ambapo ndo nyuzi zinakuwa pana. Baada hapo utachukua bobbin yako na utaikazua kama hivyo, yani utaifungua ili ile lastiki iweze kuingia vizuri. Lastiki yangu mimi ni hii hapa ambayo unaiona. Kwa nitachukua lastiki kama hivyo, na baada hapo nitachukua kireli. Baada kuchukua nitazungusha kama hivyo ambavyo unaniona. Utazungusha hivyo, utazungusha hadi saizi unaotaka. Baada ya kumaliza kuzungusha, utachukua na utaweka kwenye bobbin case kama hivyo, na hakikisha kwamba unatoka vizuri, sio mgumu wala sio laini sana. Baada ya hapo utachukua kipande chako cha kitambaa kama hivyo, na utakuja ushonee kwa rangi ambayo inafanania na kitambaa, na utashona kama hivyo. Utaanza kushona mule ambamo umeweka zile alama, ndimo ambamo utakuja kushona na kushona, utashona kama hivyo ambavyo naelekeza. Au usivute kitambaa, kitajivuta wenyewe, na kikikwama kule mbele kikwamue, uendelee kushona kama hivyo ambavyo unaniona mimi nashona. Kwa ukifika mwisho utakazia, na baada hapo utageuza kwenda kwenye alama nyingine. Utafanya hivyo hadi utakapomaliza kitambaa chako. Tafadhali endelea kuangalia.
Kumaliza guberi yako itaonekana kama hivi ambavyo unaiona. Tayari umeshagongea lastiki zako, kwa zitaonekana kama hivi. Kilichobaki hapo ni wewe kuunganisha guberi yako kwa ajili ya kushona. Kwa utakwenda utashona mabega pande zote mbili, kulia na kushoto. Baada ya kumaliza kushona kulia na kushoto kama hivyo, kinachofuata utakuja utakunja kwenye mikono. Utakunjia kama hivyo ambavyo naelekeza, utakunjia kwa robo na kushona pande zote mbili. Baada ya kumaliza kukunjia na kushona pande zote mbili, kinachofuata utafanya kama hivyo ambavyo naelekeza. Utakwenda utashona mkono wako kama hivyo. Hapo hapo nilipoonyesha ndipo ambapo utakwenda kushona. Kwa utashona kama hivyo ninavyoelekeza. Utashona hadi hapo niliposema utaishia hapo, na baada ya kumaliza kushona, kinachofuata utageuza na utakwenda kukunja au kupinda sehemu iliyobaki. Utakwenda kupinda. Baada ya kupinda sehemu zilizobaki kama hivyo, kinachofuata sasa utageuza guberi yako kama hivyo ambavyo unaniona nageuza, na baada ya kumaliza hapo utachukua guberi yako na kwenda kushona kama hivyo ambavyo naelekeza kushona. Kwa utaweka alama kama hivyo ambavyo naelekeza, ndivyo ambavyo utaweka alama. Utaweka alama hivyo ambavyo unaniona naelekeza kwa ajili ya kuja kushona hapo. Ukimaliza kuweka alama utashonea kama hivyo ambavyo naonyesha. Utakwenda kwenye mashine yako na utaweka kama hivyo kwa ajili ya kushona. Kwa utashona kama hivyo unavyoniona nashona, ndivyo utakavyoshona pande zote mbili. Baada ya kumaliza kushona, kwa hiyo guberi yako itakuwa imemaliza kushonwa, na hivi ndivyo inavyoshonwa, na lastiki za bobbin ndivyo zinavoshonewa, zinashonewa kama hivyo ambavyo nimeelekeza. Kama una swali lolote tafadhali niandikie chini ya comment. Kama kuna sehemu hujaelewa pia niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kudownload, na kama bado hujasubscribe kwenye channel hii tafadhali subscribe. Asanteni sana.